Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, tofauti kubwa kuendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Rais William Ruto amengurumia waziri wake wa hazina kuu humo nchini. Sasa hivi tuko na serikali jumuishi. Raila Odinga alileta the so-called experts katika serikali, na waziri ambaye ni mwana ODM akakabidhiwa jukumu la kuwa waziri katika wizara ya hazina kuu fedha, ambaye ni John Mbadi. Na sasa kile ambacho naelewa, chochote ambacho waziri huwa anatangaza huwa limewasilishwa katika baraza la mawaziri, kwa sababu baraza la mawaziri huwa wanakuwa na vikao vyao kila Alhamisi kama sijakosea, wanakubaliana kile ambacho wanatangaza ama maamuzi yale ambayo yataafikiwa. Sasa waziri ambaye ni wa hazina kuu aliweza kutangaza kwamba John Mbadi, serikali haina hela za kutosha kufadhili elimu ya bure bilashi humu nchini, elimu ambayo ilianzishwa na Mwai Kibaki. Akasema hamna hela za kutosha katika serikali kufadhili kila mwanafunzi shilingi 22,400. Akasema, akapendekeza serikali inaenda kupunguza ili kutoa ufadhili kwa kila mwanafunzi shilingi 16,900. Tusikize.
If we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings.
Baada ya tangazo hilo, joto likaingia humu nchini. Lakini Rais William Ruto ametangaza kwamba hakuna vile ufadhili wa elimu ya bure bilash utapunguzwa. Tusikize.
Masomo ya watoto wetu, ile program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi.
Sasa sielewi mbona waziri anazungumza kivingine kisha baadaye mkubwa wake anazungumza kivingine. Sababu ni zipi zinachangia haya yote kuafikiwa? Hayo ndiyo naenda kuchanganua katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Karibu. Sasa hela za kutosha ziko katika serikali. Rais Mwai Kibaki ndiye alianzisha elimu ya bure, akahakikisha ya kwamba hayo yameafikiwa kwa miaka 10. Rais aliyemfuata Uhuru Kenyatta akahakikisha elimu ya bure imeafikiwa kwa miaka 10. Sasa hivi katika mrengo wa Kenya Kwanza kwa miaka hii mitatu imehakikisha hayo yote yameafikiwa. Lakini sasa waziri ambaye aliletwa kutoka chama cha ODM anasema ya kwamba hamna hela katika serikali, na rais mwenyewe anasema elimu itaendelea. Sasa kuna pesa kweli? Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Boni Khalwale aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA yuko serikalini, anasema ya kwamba Wakenya wasikubali, hela za kutosha ziko za kufadhili elimu ya bure. Tumsikize.
Na Minister CS Treasury John Mbadi na yeye anasema serikali haina pesa ya kusomesha watoto wetu. President William Ruto, Your Excellency, this is why I, Boni Khalwale, I do not believe in broad-based government. Mbadi, sikia vizuri, ile excuse unasema ati wanafunzi wameongezeka, you do not understand demographics and how they move. As the population grows, the economy has grown, the government has more money. Pesa iko mingi, Wakenya msikubali. Pesa ya kusomesha watoto wetu bure iko.
Kwa hivyo tuko na assurance kwamba kuna hela za kutosha, kwa sababu Boni Khalwale anaelewa, kwa sababu yu katika serikali na amesema ziko za kutosha. Lakini kama ziko zinaenda wapi? Kuna madai ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliyoyatoa akiwa katika taifa lile la Marekani. Tumsikize, zinaenda wapi?
Money meant for education has been diverted from the National Treasury through the National Intelligence Service. It's withdrawn in cash every Friday and given to the president in cash. State House has become a crime scene. It's a center of corruption and bribery. This is the money he's using to bribe our bishops, our reverends, our pastors, our politicians, our MCAs, and it's the money that Soprano is using to go around the country bribing women and young people for political support. That's why there's no money for medicine. There's no money for education, because all the money is being stolen and being used for politics.
Kufikia sasa elimu ya bure imefanikishwa kwa miaka 22.5 tangu ianzishwe humu nchini. Na wazazi wamekuwa wakizoea kwamba wanafunzi wao ama watoto wao watapata mafundisho pasipokuwa na gharama ya juu katika shule mbalimbali humu nchini. Kuna yule mwanasiasa ambaye niliona naye akisema ya kwamba tukianzisha malipo kwa shule, wazazi watalazimika kufuatilia watoto wao kwamba wanatia motisha kwa masomo, kwa sababu kulingana na vile wamefanya uchunguzi, wamejua ama wamebaini kwamba wazazi hawafuatilii watoto wao ikiwa wanatia motisha kwa masomo, kwa sababu hakuna vile wanagharamika kwa masomo hayo. Sasa anasema mtoto atie motisha, asipotia motisha mimi silipi karo ya shule. Really? Ni maswali ambayo tunajiuliza na hayana majibu. Nauliza swali, nani anaongea ukweli halisi wa mambo kati ya waziri na mkubwa wake? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza kwa kushuhudia tofauti hizi kwa ufadhili wa elimu ya bure bilashi humu nchini. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.